Karibu katika makala hii ufahamu kazi, dhamira pamoja na dira ya kuanzishwa kwa mamlaka katika kuhakikisha maendeleo yanafikiwa, kukua kwa uchumi nchini kupitia maji, umeme na mafuta.
Kuanzishwa kwa ZURA kwanza ni matakwa ya kidunia na ni matakwa ya kikanda, kwamba kutokana na maendeleo na uhitaji wa wananchi katika masuala ya huduma kwa maana ya umeme, maji, mafuta, gesi na vinavyolingana na vitu hivyo, ambapo kwamba vitu hivyo moja kwa moja ndivyo vinavyogusa maisha ya kila mtu kwa siku na ndiyo vinavyogusa maisha ya uchumi wa jamii na nchi kwa jumla. Hakuna usafirishaji bila ya kuwepo nishati ya mafuta. Hakuna harakati za kiuchumi za mapishi za mahoteli kama hakuna nishati ya gesi. Hakuna harakati za maendeleo ya mtu mmoja binafsi kwenye kilimo, kwenye viwanda kama hatuna umeme wa kutosha, kama hatuna huduma za maji za kutosha. Kwa hiyo huduma hizi zitapatikana vipi? Lazima kuwe na watu ambao kwamba wa kuzizalisha hizo huduma kuzipatikana. Lakini uzalishaji wake hautoshi kwa kuzalishwa tu, ni lazima sasa zisimamiwe, ziwe zinapatikana kwa wakati na kwa viwango ambavyo kwamba vinahitajika na kwa utoshelevu, kwamba kuwe na huduma za utoshelevu kwa maana ya mafuta, maji na vinavyoendelea. Sasa hilo ndio lengo kabisa la kuanzishwa kwa hii taasisi, ili iweze kusimamia hizi huduma ziweze kupatikana hapa nchini na ziweze kupatikana kwa viwango ambavyo kwamba nimevizungumzia. Kwa hiyo hilo hasa ndio lengo.
Katika upande wa mafanikio, ZURA kwanza, kama nilivyoongea kwamba imefanikiwa kuipa leseni mamlaka ya utoaji huduma ZAWA, na unapotoa leseni maana yake kunakuwa kuna masharti na vigezo, lengo kuhakikisha huduma zinakuwa ni bora, nzuri na za kuaminika. Kwa hivyo imefanikiwa kwanza kuipa leseni katika kuisimamia kwamba itoe huduma kama vigezo na masharti, lakini vile vile sheria imetupa mamlaka ya kusimamia ubora. Manake katika masuala ya ubora wa huduma yenyewe ya maji, quality. Kwa hivyo ZURA imefanikiwa kwanza kufanya tafiti mbalimbali katika sekta ya maji kujua ubora wa huduma ambayo inatolewa, lakini vile vile imekuwa ikifanya inspection mbalimbali katika vyanzo, miundombinu pamoja na kuielekeza ZAWA pale ambapo kutakuwa kuna kasoro. Kwa hivyo ni jambo jema kwamba ukiachia mbali mtoa huduma, kuna jicho la pili ambalo linatizama ile huduma ambayo inatolewa. Kwa hivyo ZURA inatekeleza hilo, na katika kufanyaji wa hizo inspection au kaguzi mbalimbali huwa zinatoa ripoti pamoja na kutoa oda au maelekezo pale ambapo tunapoona kwamba hakuko sawa.
Nadhani wananchi wenyewe wa wakati huo walikuwa ni mashahidi kwamba kulikuwa, yani, leo mafuta yapo, kesho hayapo. Leo bei ya mafuta ni kiasi kadhaa, kesho ni bei nyingine. Kwa hiyo kabla ya kuwepo kwa ZURA vitu hivi vilikuwa vinatokezea mara kwa mara, ambapo kwa hivi sasa tunaweza kusema kwamba tumepata mafanikio makubwa katika kudhibiti changamoto hizi na changamoto ambazo nyingine ambazo zinaweza kujitokeza.
Miaka 3 hii ya mafanikio ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, tunaona kwamba hakuna siku ambayo kwamba huduma ya nishati imekosekana Zanzibar. Lakini pia vile vile viwango, mpaka muda huu tumeweza kusimamia uhakika wa bidhaa ambayo kwamba inatolewa ikiwa katika viwango vya ubora. Lakini pia vile vile katika suala zima la mafanikio tumeweza kufanikiwa kwanza kuwa na ofisi yenye hadhi ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa, kitu ambacho kwamba imeanzishwa hii taasisi, tulianza na kukodi. Kwa hiyo majumba tulikuwa tunatumia kukodi, lakini ndani ya kipindi kifupi kutokana na usimamizi mzuri wa mapato na matumizi ya kiofisi tumeweza kufanikiwa kujenga jumba hili ambalo kwamba lenye tawa mbili, kila tawa yenye ghorofa 7 kwa takriban ghorofa 14, ambapo kwamba jengo hili limeweza ku accommodate takriban zaidi ya wizara tatu za serikali ambazo kwamba zinatumia majengo haya, ambapo kwamba imesaidia hata kwa unafuu kwa serikali yetu kuhakikisha kwamba taasisi zake nyingine zimepata mazingira mazuri ya kuweza kufanyia kazi. Tumeweza hata kuweka mazingira ambayo kwamba wageni na mikutano mbalimbali ambayo kwamba kimataifa yanaweza kufanyika katika jengo hili hapa. Kwa hiyo pia hiyo ni sehemu ya mafanikio ya taasisi yetu.
Tumeweza kuendesha Mkutano mkubwa tu wa Umoja wa Afrika Mashariki wa Kusini kwa wadhibiti wa maji safi na maji taka ambayo kwa ufupi inaitwa ESAWAS. Lakini jingine imeshiriki katika michezo. Kama tunavyojua serikali hii inaimarisha masuala ya michezo na sisi mamlaka hatukuwa nyuma, tulikuwa tunashirikiana pamoja na taasisi nyingine ya serikali katika kushiriki katika michezo hiyo. Lakini vile vile mamlaka imejikita kusaidia kutoa misaada katika jamii.
Kwenye mafanikio, licha ya uletaji wa pamoja, ZURA imefanikiwa kufanya karibu ya tafiti 9 ambazo zinahusiana na huduma zinazodhibitiwa. Kuna tafiti mbalimbali za kuonyesha mahitaji ya nchi kwa bidhaa za mafuta. Kuna utafiti tofauti unaohusiana na uletaji wa mafuta. Kuna tafiti inahusiana na gharama zinazoingia au zinazosababisha uzalishaji au usambazaji umeme, yani inaitwa ZECO Cost of Service Study. Pia kuna tafiti zimefanywa zinahusiana na kuelewa na kujua upangaji bei wa huduma za maji, yani tunaita ZAWA Cost of Service Study. Licha ya hapo pia kama tukikumbuka, ZURA iliwahi kufanya utafiti unaohusiana na COVID-19. Yani hii ilionyesha athari gani kama Zanzibar ilivyoathirika kwenye masuala ya nishati na maji. Tafiti hizi zote zipo na zinategemewa kuchapishwa. Lakini baadhi ya vitu vingine idara imefanikiwa kufanya ni nakala mbalimbali zinazohusiana na masuala ya nishati including umeme katika kuitambua miundombinu ya uletaji umeme na hali kadhalika ndani ya mwaka huu tumeweza kufanikisha ripoti ya mwanzo ambayo inaitwa Downstream Petroleum Report. Ripoti hii itaelezea uhalisia wa soko katika utendaji kazi wa zile huduma zinakuwa kiasi gani.
Tulikuwa na maeneo machache kabisa yenye vituo ambavyo kwamba havikuwa na viwango. Mpaka ZURA inaanzishwa tulikuwa tuna vituo havizidi 50. Lakini hapa tunazungumza tuna vituo vya mafuta peke yake karibu 101. Vituo hivyo ambavyo kwamba vina viwango vya utoaji wa huduma za kisasa kabisa. Tumepunguza malalamiko ya wananchi juu ya upatikanaji wa huduma dhaifu, lakini pia katika suala hilo hilo tumerahisisha uwekezaji. Ni kwamba saa hivi mwekezaji yoyote anataka kuwekezeka katika sekta ya nishati, kwa maana kwamba iwe ni mafuta au ni gesi, ana uhakika wa kupatiwa taarifa zote alizokuwa anazihitaji na kuongozwa na kupatiwa maeneo ambayo kwamba yametengwa specific kwa ajili ya uwekezaji huu na kuwekewa vigezo ambavyo kwamba inakuwa ni rahisi kwa wao, vitu ambavyo kwamba hapo mwanzo havikuwepo.
Tumepata mafanikio makubwa sana kumekuwa tuna uwito mkubwa sana wa wananchi kuweza kuleta malalamiko yao katika hizi huduma ambazo tunadhibiti. Tunapokea ama tumepokea malalamiko ya umeme mingi ambayo ni malalamiko kuhusiana na umeme mdogo katika maeneo tofauti, na tupo katika mchakato wa kuweza kuyakamilisha. Kwa mfano, kwa upande wa Dole tulipokea lalamiko la umeme mdogo na tuko katika hatua nzuri kwa kushirikiana na shirika la umeme kutatua hili lalamiko la umeme mdogo. Lakini pia tulipokea malalamiko ya fidia, na malalamiko haya yalitokezea Mtambile Pemba pamoja na Chake Chake. Tumeweza kuyakamilisha na wananchi wale wameweza kulipwa fidia zao kupitia shirika la umeme, lakini kwa njia ya kuwasimamia sisi kama mamlaka, kama tunavyofahamu kwamba ZURA ndio inasimamia hizi huduma za maji na nishati. Kwa hiyo kiufupi kabisa, katika upande wetu kama kitengo cha uhusiano tumepiga hatua kubwa kwa kuweza kusikia ama kusikiliza kero za wananchi. Kama nilivyosema awali, tumeweza kupokea changamoto. Mwanzo kulikuwa watu hawana uelewa, lakini kupitia Dr. Hussein Mwinyi na ule mfumo ambao wameuanzisha wasema na rais, kwa hiyo watu wamekuwa na uelewa, wanapeleka malalamiko kule, lakini na huku pia kwetu sisi kumekuwa kuna uelewa mkubwa wa kuweza kuwasilisha malalamiko yao katika sekta husika. Tunapokea malalamiko ya mafuta ambayo wananchi wanalalamika juu ya ubora wa mafuta, mtu ameharibikiwa na chombo chake. Kwa hiyo tunaenda kupima mafuta ambayo mwananchi ameharibikiwa nayo ndani ya chombo chake, lakini pia tunarudi tena katika shele ya mafuta ili kuangalia, je, yale mafuta ambayo alioingiziwa yule mteja kweli yana uhalisia, na tukagundua kama kweli Mtoa huduma aliharibu chombo cha mteja na mteja akawa na haki ya kulipwa fidia, na watoa huduma hao wameweza kulipa fidia. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama kitengo chetu tuna imani kwamba na tunaona kuna muono mkubwa zaidi mbele tunapokwenda, tutaweza kutatua changamoto nyingi za wananchi wa Zanzibar katika hizi huduma za maji na nishati kwa ujumla.
Baada ya kuja ZURA, sasa vitu vimekuwa viko wazi, kwa maana ZURA yeye anamdhibiti shirika la umeme. Kwanza alimpatia leseni ya uzalishaji umeme, usafirishaji na usambazaji pamoja na uuzaji wa umeme. Vile vile kupitia sheria ya ZURA kumejitokeza sasa wazalishaji wa umeme waliokuwa wengine ambao nao wanaweza wakazalisha umeme wakaunga katika miundombinu ya ZECO. Lakini kilichoruhusiwa hapa zaidi ni katika sehemu ya uzalishaji tu wa umeme. Kwa hiyo inaonekana wigo umeshaanza kutanuka kwa sababu wawekezaji wengi wameanza kujitokeza katika uwekezaji wa uzalishaji wa umeme. Tukifanya hivi pia tutaondosha tatizo la kuwa na umeme ambao ni mhaba, kwa sababu tutakuwa umeme ambao tunautegemea kuupata kutoka mainland. Vile vile kutakuwa na nishati ambayo tutaipata kutokea katika visiwa vyetu ambayo itawekezwa na wawekezaji wengine. Kwa hiyo ZURA ataweza au anaweza sasa kudhibiti, ukiachia ZECO tu basi atadhibiti na hawa wawekezaji wengine. Kwa hiyo kwa mnasaba huu huduma hii ya umeme haitokuwa imesimama sehemu moja, kwa hiyo itakuwa ni endelevu na itakuwa inaenda vizuri. Lakini huko nyuma manake alikuwa player ni mmoja tu ambaye anafanya shughuli zote. Kwa hiyo sasa ni wigo ambao umekuwa mkubwa. Vile vile kupitia uwepo wa ZURA tumeweza kushajihisha wawekezaji binafsi kama mahoteli na wengineo kwamba wanaweza kutumia nishati hii ya jua na wakapatiwa leseni kwa mujibu wa kanuni ambazo zipo, na hili limeonekana sasa hivi liko wazi. Mfano, kuna hoteli kama mbili ambazo wamezalisha umeme kwa kiwango chao na wamepatiwa leseni. Kuna Riu Nungwi, kuna Dongwe kusini huku Bwejuu, nao pia wanazalisha umeme. Baraza wanazalisha umeme wa megawati moja ambao wanaingiza kwenye hoteli yao. Kwa hiyo unaona kwa namna gani sasa kupitia ushajihishaji huu kutokea mamlaka umeweza kusaidia kupunguza burden katika miundombinu ya ZECO, kwa sababu hawa wanapokuwa jua liko vizuri, maana yake wanazalisha umeme wanaingiza kwenye hoteli yao na hawatumii upande huu huku. Kwa hiyo umeme ule ambao kwa sasa tuna limitation wanaweza kutumia watu wengine kwa huduma nyingine.
Wito wangu kwa jamii, kwanza kuiunga mkono serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa na yanatekelezeka, lakini pia vile vile wito kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanatumia huduma hizi ambazo kwamba tunazitoa, na wanapokuwa na malalamiko yao moja kwa moja waje wafike katika ofisi zetu ili kuweza kuleta malalamiko yao, na sisi ndani ya masaa 24 tutakuwa tunahudumia malalamiko yao na kuhakikisha kwamba tunafanyia kazi.
Kama haitoshi, ZURA hutembelea wananchi na kusikiliza changamoto zinazowakabili katika upatikanaji wa huduma.
Maji tumepata sasa hivi si haba. Sasa hivi madumu tumepachika juu, machupa tumepachika juu, maji tunayo chini ya pua.
Badala ya kutoka tu ripoti kwamba kuna tatizo hili hili hili, na ZURA wenyewe hawakusita, walifika hapa.
Tumshukuru Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa ahadi zake alizozitoa, na mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa sababu maji tunapata, hatuna shida yoyote, ibakie changamoto za kikawaida tu za kibinadamu, lakini maji alhamdulillah tunapata.
Tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kutuletea maji. Tatizo ambayo kwamba ilikuwa mwanzo ni tatizo kwetu, kulikuwa na watu walikuwa wanakata mwezi hawajapata maji, lakini saizi alhamdulillah maji ni kama mvua.
Tuliahidiwa kwamba visiwa vyote vya Pemba vidogo vidogo vitapatiwa umeme ikiwemo Njau, Kokota na vinginevyo.
Na tumeona kwamba hilo limefanikiwa kwa 100%. Kwa hiyo tuseme kwamba tunatoa pongezi na pia tunatoa shukrani kwa hilo kwamba alichoahidi ni kwamba ametimiza. Tunamshukuru sana kiongozi wetu.
Ila la msingi ni kumwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie uongozi wenye kheri na maisha ya salama kabisa.
Hongera Dr. Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa miaka 3 ya utendaji wako bora. Hongera Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, ZURA. Kazi inaonekana.